Sasa moja kati ya changamoto kubwa ambayo tulikuwa nayo wiki mbili zilizopita wakati tunazungumzia zao la alizeti ilikuwa wakulima wanalalamika kuhusiana na mbegu ambazo sasa hivi wanazilima. Zimeonekana ni mbegu ambazo hazizalishi sana. Sasa umetutajia hapa baadhi ya mbegu ambazo mmezizalisha. Mnafanya nini kuwapelekea, yani kuhakikisha kwamba wananchi wanapata hiyo elimu na wanazifikia hizo mbegu?
Kwa kweli, kwanza kabla ya yote tunashukuru kwa sababu hata tumepata mwaliko wenu. Hii ni namna mojawapo ambapo itasaidia wakulima wakajua kwamba mbegu zitapatikana wapi. Mbegu tunashauri wakulima wazipate kwenye sehemu ambazo ni rasmi, kama vituo vya utafiti, kama kwenye makampuni yanayoshughulikia mbegu, lakini pia kwenye kwa wada, kama wakala wa mbegu bora kama ambao ni ASA, vituo kama hivyo ndo wanaweza kupata mbegu bora, lakini sio aende kwa wakulima wenzake au aende tu sokoni akanunue, kwa sababu haya mazao ya mafuta yana sifa moja ambayo mbegu kama ikilala, yani tuseme mbegu ya mwaka juzi ukiilima mwaka huu haitakaa yote, na au ikiota itaota kidogo sana shambani, ndo utakuta hapa hapa imeota, pale haijaota, pale imeota, yani hautapata ile idadi ya mimea inayotakiwa kama ni kwa ekari au kwa hekta.
Kwa mbegu inatakiwa ipatikane baada ya muda gani? Yaani utunzaji wa mbegu uweje?
Angala kwa mbegu za alizeti unashauriwa isiwe imekaa zaidi ya mwaka, yani ndani ya miezi 12.
Sawa, tuje kwako Rehema, hujaongea kitu, tunaomba tukusikie. Tumezungumza kuhusiana na huu utafiti ambao mmeufanya na hizo aina tatu za mbegu za alizeti, achana hizo mbegu nyingine ambazo pia zipo, lakini kwa alivyoelezea tu hapo mara ya kwanza Beata, kuna kitu kimenijia kichwani kwamba kama tuna mbegu inaitwa Records na unaweza ukalima ukapata kwenye eka moja zaidi ya tani ngapi?
Zaidi ya tani.
Tani 2 na kadhalika, lakini mafuta yanakuwa mengi.
Ndiyo.
Kwa utafiti wenu mliofanya, mliona nini ambacho kilipelekea kusuasua kwa watu kulima ama kutumia hizo mbegu ambazo mmezitaja?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa kitu kilichopelekea watu kusuasua na hizi mbegu, kwanza kabisa wengi walikuwa hawajapata taarifa kwamba ni wapi tuweze kupata pembejeo au taarifa kamili kuhusiana na kilimo cha alizeti. Lakini kwa sasa taasisi ya utafiti TARI imejikita sana kwenye kupeleka taarifa au teknolojia zake ambazo zinafanyia utafiti hususan zao la alizeti kwa wakulima. Kwa hiyo utakuta mkulima pale ambapo ameshapata elimu anahamasika kwa kile ambacho anakuwa amefundishwa. Wakulima wengi sasa hivi wamekuwa wakifika kwenye kituo chetu cha TARI wanakuja kupata taarifa, je, mbegu hii inafanya nini? Unaona, ukilinganisha na kipindi ambacho walikuwa hawajui, walikuwa wamezoea kupeana mbegu wao kwa wao. Na pia kwenye kipengele cha kupata tani 2 katika hekta moja ya mafuta, hekta moja ya alizeti, kwamba ni pale ambapo mkulima huyu atakuwa amefata kanuni bora za zao la alizeti, kwamba ametumia mbegu sahihi na amepata mahali sahihi na kwa wakati sahihi, kwa sababu kama afisa alivyosema hapa mtafiti kwamba mwingine kapata alizeti ya mwaka juzi, akija kuipanda mwaka huu anashangaa zinaota chache.
Ya alizeti.
Kwa hiyo mkulima yule asitegemee kupata tija ambayo inahitajika. Lakini pia mbegu hizi zimefanyiwa utafiti kwa kuhakikisha kwamba mkulima anapata lile hitaji la mafuta ambalo litamsaidia yeye aweze kupata faida. Kwa hiyo utakuta katika mbegu hizi tulizofanyia utafiti TARI ikiwemo rekodi, tunaona kabisa mkulima anaweza akajikwamua kutoka hatua ile ambavyo alikuwa analima kwa mazoea na akasogea hatua nyingine, kwa maana atapata tija. Lakini tija yake tu pale ambapo atakuwa amepanda kwa kutumia mbegu bora, lakini amepanda kwa nafasi inayohitajika ambayo tunashauri mkulima aweze kupanda kwa nafasi ya sentimita 75 mstari na mstari na mmea na mmea ni sentimita 30.
Okay. Okay.
Lakini wakulima wengi walivyokuwa wamezoea wao, nimeshuhudia pia kama mtafiti, wamekuwa wanatumia gunia moja katika eka moja kwa sababu wanamwaga.
Sasa pale utakuta kwanza wanaingia gharama katika upatikanaji wa zile mbegu, lakini nje ya gharama, kwa hiyo utakuta mimea itabanana. Ikija pale katika mimea kuanza kuchukua virutubisho vilivyopo kwenye udongo, vinaanza kushindana. Kwa hiyo tija inaanzia pale kupungua. Kwa hiyo utakuta mkulima anaweza akalima mwaka wa kwanza, sema nilipanda alizeti nyingi ziliota, lakini katika kuota hakupata chochote. Je, ulipanda katika kwa namna ipi? Je, uliweka virutubisho vinavyohitajika? Kwa sababu mmea kama mmea ni kama binadamu anavyohitaji virutubisho vingine, kwamba anahitaji kula. Mmea unahitaji kupata virutubisho, unahitaji kupata maji na vitu vingine. Ndio.
Oh, asante sana bwana.
Okay.
Ulikuwa ukienda kwenye mashamba ya alizeti unakuta alizeti ziko shagala bagala, yani hazieleweki. Hii ni hivi, mimi nikajua ndio inavyolimwa alizeti, kumbe natakiwa ufuate hatua kwa hatua.
Zimemwagwa
Tukumbushe kwenye ile hatua umesema unatakiwa upishanishe
kwa namna gani?
kwa namna gani?
Aha, alizeti inatakiwa ipandwe kwa mstari ambao mstari na mstari ni sentimita 30, 75 au futi 2.5, lakini mmea na mmea ni sentimita 30 au futi 1. Na alizeti hiyo inatakiwa iwe moja, zisiwe mbili.
Zisiwe mbili.
Lakini tunapopanda tunashauri mkulima kwamba apande angalau punje tatu au mbegu tatu, zitakapoota aweze kuzing'oa zingine.
We.
Kwa nini aweze kung'oa? Ili kuepusha kwamba endapo kwa mfano alichimba shimo refu ikafukiliwa au mvua ilinyesha ile kubwa ikashindilia, mbegu nyingine itaota, nyingine haitaota. Zimetokea zote zimeota, punguza, ibaki moja. Kwa nini? Kuhakikisha mmea uliokaa pale unapata virutubisho vya kutosha na unaweza kukua kwa nafasi kabisa na utaweza kuzaa vizuri.
Sawa, tuko na Bi Rehema Chiyumbe na Beata Paulo. Hawa ni watafiti kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo pale TARI Uyole, na tunazungumza nao leo. Ni dakika ya 36 toka imetimia saa 12 za jioni. Hii ni Shamba Hub unaisikiliza kupitia 101.9. Endelea kutuma meseji yako kupitia 0739 109 109 ukiandika neno niunge ili tuweze kukuunganisha na wakulima, lakini pia kukupatia taarifa zote muhimu ambazo unatakiwa kuzipata wewe mkulima na wewe ambaye unatamani kuingia katika kilimo. Lakini usisahau kutembelea kwenye ukurasa wetu wa Instagram, tunapatikana kama Shamba Hub TZ. Na YouTube pia unaweza kufuatilia haya yote ambayo tunayafanya hapa kupitia ukurasa wetu wa YouTube. Kwa hiyo ukiandika Shamba Hub basi moja kwa moja unapata taarifa zetu zote hizi. Sasa tumeenda mbele sana, lakini natamani tuanzie hapa chini. Kulima alizeti mpaka ukaja kuona matunda yake ni muda gani, kipindi gani? Unaweza ukajibu Beata.
Beata.
Ndiyo, kwamba alizeti inategemea na maeneo, kwa maana katika nchi yetu kuna maeneo ambayo ni nyanda za juu, nyanda za kati na nyanda za chini. Kwa sehemu za nyanda za kati mara nyingi inachukua siku 75 hadi 90 ambao ni kati ya miezi mitatu hadi 3.5, lakini ukija nyanda za juu inachukua kukomaa hadi miezi 4 ambao ni siku 120. Ndiyo, kwa sababu sehemu za nyanda za juu kunakuwa na hali ya ubaridi ambao inafanya mimea inakuwa taratibu, ndo inasababisha inachukua muda mrefu. Lakini sehemu zenye za joto joto, mimea huwa inajitahidi kukua kwa haraka na inakomaa mapema. Ndiyo.
Sawa sawa. Kwa
Okay, mi nirejee kwa Rehema. Rehema, wakati tunaendelea kusimamia hii ajenda 1030 kilimo biashara, nataka uniambie ni kwa namna gani kijana anaweza kaona zao la alizeti ni fursa kwake na aweze kujiingiza moja kwa moja.
Asante. Kwanza kabisa nitoe hamasa kwa vijana wenzangu kuhakikisha kwamba wanaingia kwenye uzalishaji wa zao la alizeti, kwa sababu sasa hivi tunasema kwamba tuzalishe kibiashara. Kilimo ni biashara. Kwa hiyo kama kilimo ni biashara, ni lazima tuwe na mipangilio kwamba ninawezaje kutoka hapa nilipo.
Yes.
Kama ulikuwa umezoea wewe kupanda alizeti zako au ulikuwa hujawahi kupanda, anza kufikiria sasa kwamba alizeti inaweza ikanitoa, alizeti inaweza ikanisogeza mahali nilipo na kunipeleka mahali kwingine, kwa sababu kwanza kabisa soko la alizeti lipo.
Okay.
Lipo mahali kote, tunaangalia kwamba kabisa mafuta yanahitajika wakati wote, lakini wakati mwingine pia imekuwa wakati tunashauri wakulima, ili mkulima wewe ambaye ni kijana mwenzangu uweze kuona faida unaipata kupitia zao la alizeti, hakikisha kwamba umefata zile kanuni zote bora za kilimo. Kama afisa alivyosema kwamba ukilima zao la alizeti katika ekari moja unaweza kupata mkulima gunia 10 mpaka 12 kwa ekari moja.
Okay.
Sasa ekari moja zile tunasema kwamba unaweza ukaipeleka wewe mwenyewe ukaongeza thamani kupitia zao la alizeti. Usiuze alizeti peke yake jinsi ilivyo, ukaongeza thamani yake, ukaja ukakamua ukauza mafuta. Lakini papo hapo unaweza ukapata mafuta ukapata mashudu ambayo yanatumika kwenye chakula cha mifugo ya aina mbalimbali, ambapo ukija kuangalia kwa mfano sasa hivi mashudu utakuta debe moja shilingi 5,000, lakini hapo hapo una mafuta yako lita moja labda shilingi 5,000 au 6,000. Kote kote unakuwa umefanyaje? Umepata tofauti na nini na pale ungeuza alizeti peke yake. Kwa hiyo kumbe mkulima kama ataweza kuweka mipangilio yake kwamba je, hivi kupitia zao hili madam biashara ipo, soko lipo, niwezaje kutoka, ni pale kuongeza thamani ya hili zao. Kwa hiyo niwashauri sana wakulima na vijana, hasa zaidi vijana wenzangu, kuingia kwenye zao hili, maana tukiangalia ni muda mfupi sana unaweza ukapata ukawekeza, lakini pia ukapata faida kupitia zao la alizeti.
Okay.
Basi sawa, dakika ni 40 toka saa 12. Tutarejea hapa muda si mrefu kuendelea na kipindi chetu mpaka pale saa 12 za jioni, za saa 1 za usiku. Nataka kurudia tena kusema saa 1 za jioni, jamani.